Bwana, mambo vipi? Naitwa RodLine na leo nitakuonyesha ni jinsi gani ya kuanza biashara ya kuuza hosting pamoja na domain. Okay? Kupitia kwenye group langu la WhatsApp kuna mshikaji fulani hapa amesema, habari, biashara nahitaji kufahamu biashara ya kuuza domain pamoja na hosting, anaomba maelekezo. Yes. So hii hapa. Kwa hiyo nitakuelekeza, lakini pia unaweza ukajoin pia group langu la WhatsApp kupitia kwenye link in the description. So kama utakuwa na kitu unahitaji kufahamu, unaweza uka request kwenye group, then nitakuwa naelezea kila kitu, okay? Yeah. The good thing pia ni kwamba ukitembelea website yangu ambayo ipo pia kwenye link in the description below, unaweza ukapata free na premium templates kwa ajili ya kutengeneza websites aina mbalimbali pamoja na plugin, okay? Kwa mfano unaweza ukapata Premiere Pro, unaweza ukapata no, unaweza ukapata Elementor Pro, unaweza ukapata pia premium themes ambavyo unaweza ukaona zipo mbalimbali hapa. Kwa hiyo unaweza ukachagua, kuna Elementor, kuna Elementor Kit, kuna Twitter LMS, zipo nyingi ambazo nakuwa nazitumia pia kwa ajili ya tutorials mbalimbali, okay? Kwa hiyo ukitembelea online.co.tz unaweza ukapata templates mbalimbali kwa ajili ya website unayoitaka wewe. Lakini ikitokea unataka template na hipo, unaweza ukawasiliana na mimi pia nikakutafutia hiyo template, no problem, okay? Yes, let's get back to the tutorial right now. Yeah. Sasa kitu ambacho kipo kwenye hosting company zote, almost zote. Kwa mfano leo tutatumia mfano wa Namecheap, tutatumia mfano wa Hostinger, tutatumia mfano wa ionos, hii ni hosting pia, ionos, tutatumia pia na hostigator, okay? Lakini zipo hosting nyingi, lakini pia kama hii ya Tanzania tutatumia Root Africa, okay? Yes, Root Africa kwa ajili ya Tanzania. Yeah. Kwa kitu ambacho kinatokea ni kwamba ukija kwenye hizi hosting companies wanakuwa wana host aina tofauti tofauti za hosting plans, okay? Kwa mfano tukianza na Namecheap, tukija Namecheap tukaja sehemu ya hosting, unaona kuna shared hosting, kuna WordPress hosting, kuna reseller hosting, kuna VPS dedicated and hizi hapa nazozisoma ni hizi hapa hizi, okay? Sasa hii kama unataka kuuza domain pamoja na hosting, waga hiyo inaitwa reseller hosting, okay? Kwa mfano nikibonyeza reseller hosting, ina maana utakuta kuna kitu kama hiki kwenye reseller hosting. Kwa hiyo ina maana reseller hosting ndo tunaitumia kwa ajili ya kuuza hosting, lakini tuna extract au tunapata extension ya hosting plans kutoka kwenye company ambayo ni hiyo hapo. Kwa mfano hii hapa ya Namecheap ndo wanakuwa wametupa extension, okay? Sasa kuna variation au kuna utofauti kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine, okay? Kwa mfano ukiangalia kwa upande wa Namecheap na tukija kwa mfano upande wa Hostinger, utagundua pia kwamba kuna kuwa na utofauti, yani kuna utofauti either wa bei au wa gharama za uendeshaji, okay? Sasa tutaona utofauti wake pia kutoka hosting moja kwenda hosting nyingine, na hiyo nadhani inaweza ikakupa picha nzuri ya kukufanya wewe uanze hii biashara ya hosting, okay? Yes. Sasa kampuni nyingi kama unavyoweza kuona zinakuwa na extension ya reseller, umeona? Kwa mfano hii ni Hostigator. Ukija kwenye plans zao unaona kuna shared, kuna WordPress hosting, VPS pamoja na dedicated, lakini pia na reseller wanakuwa nayo. Kwa hiyo ina maana ambacho unakifanya wewe unakuja unatembelea reseller plan. Umeona kama hapa, hii hapa reseller. Okay? Yeah, so unatembelea reseller na hiyo reseller ndo unakuja kujiunga nayo, okay? Yes, kama utakuwa na swali please comment in the comment section below. Nadhani kila kitu kitaenda fresh. Naona kuna changamoto ya internet kidogo, lakini no problem. Yes, it's back online, okay? Sasa nimebonyeza kwenye, tumeanza na Namecheap, tumekuja sehemu ya hosting, nikaja sehemu ya reseller, okay? Kuna vitu ambavyo tunaviona hapa ambapo kuna hii plan ya kwanza inaitwa Nebula, kuna hii Galaxy, kuna hii ya Universe, okay? Utofauti wake unakuja umeangalia huku chini kwamba hawa wanakupa 25 C panels. Wakisema 25 C panels ambazo ni control panel, C panel kirefu chake ni control panel, ina maana ukinunua hii utapata GB 30 storage, lakini watu 25 tu ndo utaweza kuhost kwa kutumia hii plan, okay? Ukinunua hii ya dola 39 kwa mwezi, ina maana utakuwa na C panels 100 pamoja na hosting Space ya GB 90. Ina maana utakuwa na GB 90, lakini watu 100 tu ndio wataweza kuhost. Ukiangalia hii hapa ya Universal Pro ni kwamba watu 150 wanaweza kuhosti, lakini pia utakuwa na storage ya GB 150, lakini pia wanakupa extension au wanakupa hii hapa WHMSC starter for free. Hii hapa ni muhimu sana, WHMSC inaita Web Hosting Management Systems, okay? Yeah. Sasa una maana unaangalia hapa kuna hii monthly, kuna quarter, lakini pia kuna year plan. Kwamba ukitaka kununua kwa mwaka utalipia $55 kwa mwezi, then utalipia hii kwa mwaka mzima, okay? Okay. Kwa hiyo inakuwa inaenda design hiyo kwamba ukilipia hivyo unapata hii. Baada ya hapo sasa ndo unakuja unapata system yako na unapata extension yako, unaanza kuwa hosting hoster, okay? Unaanza kuhost websites. Kwa kuna hii inaitwa cPanel ambayo ni control panel, lakini kuna hii web hosting management. Web hosting management ni ile system ambapo unaenda ku create plans, okay? Nadhani in future nitatengeneza video nyingine ambayo nitatumia client ambayo anatumia hii system, then uweze kuona kwamba hii web hosting management inakuwaje. Nadhani video ambayo itakuja itakuwa ni full way a roadmap ya kuonyesha jinsi gani ya kuanza hosting business mwanzo mwisho, okay? Yes. Kwa hiyo sasa ukija kwa mfano tumekuja kwenye Namecheap tumeona plan zao zikoje. Tunakuja pia kwenye HostGator. Nadhani HostGator pia wanayo, ngoja tuje. Sometimes unaweza usione hapa hivi. Ukija huku chini sehemu ya footer ndio unakuta hizo navigation pamoja na hizo za reseller. Kwa hiyo tuone kama wana reseller. Okay. Yeah, kuna wengine wana reseller, kuna wengine hawana. Kwa hiyo inategemea pia na hosting yenyewe ikoje. Lakini kama ikitokea wana reseller kama ionos, ngoja tuone ionos kama wana reseller. Ikitokea wana reseller una compare pricing, okay? Kwa mfano hawa unakuja unaangalia bei zao zikoje, okay? Kwenye kuhosti bei zao zikoje, unafanya comparison ya kampuni moja na kampuni nyingine ili uweze kuona je, wapi watakupa hela, yani ukihosti nao au ukifanya nao biashara at least utapata faida. Kwa mfano ukiangalia Namecheap tulikuwa tunapata GB 165, okay, 150, lakini hawa wanaenda hadi GB 240 storage, okay, 165, 120, na kati hawa wanaanzia GB 30, 90, umeona GB 150. Lakini ukiangalia hii kampuni nyingine wenyewe wanatoa hadi GB 240, GB 165, GB 120, okay. Hiki ni kitu ambacho kinakuwa ni kizuri kwa sababu ukiangalia hizi ina maana unakuwa unashajua kwamba okay, hapa naweza nikahost watu wangapi. Lakini pia hii hawana limitation ya cPanel, umeona ni kwamba ukihost hii space ikajaa basi. Lakini wanakupa pia RAM ambayo itakuwa inasaidia kusimplify kazi ya hosting, okay? Umeona? Kwa hiyo hizi ndo utofauti ambao unakuwepo. Kitu kingine cha msingi sana, tukija pia kwenye Root Africa ambayo ni ya Tanzania, tunaweza tukaizungumzia pia kidogo, ambao pia na wenyewe wanatoa reseller. Nadhani pia ni kampuni ambayo nishafanya nayo kazi kwa upande wa reseller. So next time nitakuja nikuonyesha how reseller inakuwa. So ngoja ni log out kwa sababu ninayo account kabisa, then nikuonyeshe kwamba nini kinatokea. Then baada ya hapo nitakuonyesha system ambayo ni billing system hii hapa, jinsi gani inafanya kazi. Okay? Yes. Yeah. Sasa niki log out, ukija kwenye Root Africa ambayo ni ya Tanzania hii, ukibonyeza reseller wanayo pia. Kuna hii reseller hosting, unaweza kaja reseller hosting pia ukapata. Kama utahitaji kuwa una reseller ambayo pia inaweza kauza domain za Tanzania, ukitumia reseller kama hizi zinakuwa vizuri. Kwa mfano kama hii unaona, wanatoa kwa shilingi 20,000 kwa mwezi unapata GB 10 web space storage, lakini pia kuna hii hapa GB 30,000 kwa mwezi, kuna 37,000 kwa mwezi wanakupa GB 100, kuna hii 55,000 kwa mwezi wanakupa GB 200, lakini pia kuna hii 80,000 kwa mwezi unapata GB 300. Ina maana unaona hapa wanakupa unlimited cPanel account, ina maana utakuwa na uwezo wa kuhosti websites nyingi sana, au watu wanaweza waka create hosting company plans nyingi sana hivi. Umeona wanakupa free billing web hosting management systems billing system ambayo ni hii. Okay? Lakini hii kwa kuinunua wewe kama wewe ni gharama. Kwa hiyo ukiona kampuni ambayo inakupa web hosting management system ambayo ni billing system wanakupa for free, Nadhani pia hiyo kampuni inakuwa ni nzuri kwa upande wa hosting. Okay? Yes, kwa mfano wanakupa web hosting free billing system unlimited cPanel account, ambapo ukiangalia kwa mfano Namecheap wanatupa 25, 100, 150, lakini hawa wanatupa unlimited. Okay, unlimited. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kuwa na uafadhali kadiri ya unavyofanya research kwenye kampuni moja ya hosting kwenda kampuni nyingine. Okay, na at the end umeona nilikuwa nataka nikuonyeshe hii billing system kwamba hii billing system na yenyewe ina gharama zake. Umeona kwamba hii inaweza ikamanage watu 250,